Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalam ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani ziweze kumwendea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake, pamoja na masahaba zake, pamoja na wale Waislamu ambao watakaoshikamana na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya malipo. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa huruma wako na kwa uwezo wako na kwa utukufu wako utuweke miongoni mwa Waislamu wazuri. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, katika siku yetu ya leo mada yetu itakuwa ni ubora wa dua mja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ina faida aina tatu. Faida ya kwanza, ubadili makadara ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia katika maisha yako ya kila siku. Faida ya pili ya dua ni kuleta uhai katika nafsi ya mwanadamu. Faida ya tatu ya dua ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika surati al-Baqara, pindi Allah anamwambia mtume wetu Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Ewe Nabii Muhammad, waambie waja wako watakaponitafuta mimi Allah na kuniomba katika shida zao, katika yale ambayo yanayowasumbua usiku na mchana, anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, nipo karibu sana na kwa yule ambaye anayeniomba miongoni mwa waja wangu. Ndugu zangu, tunaiona faida ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao wana shida tofauti, kuna wale ambao wana misukosuko, kuna wale ambao maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa nzito, kuna wale ambao mpaka sasa wanandoa hawajaipata bahati ya kumpata mtoto. Kwa hiyo kuna wale ambao walikuwa ni waja wema ambao ni manabii, na wao pia walipita katika misukosuko hii ambayo nilipenda tuweze kuzungumzia katika mada yetu ya leo. Tutazungumzia nabii wa kwanza Zakaria alayhi salatu wassalam. Huyu ni nabii ambaye alimpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliupata mtihani ambao kumkosa mtoto. Alisimama usiku, anasimama usiku sali rakaa mbili, akainua mikono kwa Allah, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la taj'alni fardan wa anta arhamur rahimin. Sikia maneno ambayo aliweza kuyazungumza kumuita Allah. Allah unapomuita katika majina matukufu ya Rabbi, e Mola wangu, la taj'alni fardan, usiniache peke yangu, wa anta arhamur rahimin, hakika wewe ni mwingi wa kurehemu waja wako. Dua hii ya Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam ilipanda mpaka mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mwambia Mwenyezi Mungu, angalia mke wangu ni tasa, ninahitaji mtoto, huyo mtoto ambaye atakayekuja yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu nabiyya. Allah, nakuomba nijalie mtoto atakayekuja kuurithi ukoo wa Nabii Yaqubu, waj'alhu nabiyya, na pia nakuomba uweze kumjalia awe nabii. Kwa hiyo tunaipata faida nyingine ya kwamba unapoiomba dua, omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unahitaji kile ambacho unahitaji kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyu nabii wa kwanza aliipata mitihani akaona makimbilio yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii mwingine ambaye aliipata mitihani Yunus alayhi salatu wassalam, Allah alimtuma katika waja wake kwenda kuwalingania dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yunus aliwalingania watu, watu hawakumuelewa, watu walimpinga, hawakuyafata yale ambayo aliweza kuyazungumza. Yunus alayhi salatu wasalam akaamua kukimbia na kuweza kuwaacha watu wake. Alipokwenda Yunus anaingia ndani ya safina ili kwenda katika mji mwingine. Wamekaa, safina imechafuka, hali siyo nzuri. Kwa hiyo watu wanakaa wanashauriana, mbona hali siyo nzuri, bali kuna mtu ambaye ni mbaya humo ndani, bali tupige kura ili yule ambaye ni mbaya tuweze kumtupa ndani ya maji.
Kwa hiyo wakaipiga kura ya kwanza ikaweza kumwangukia Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Watu wanashangaa, huyu ni mtume, huyu ni nabii, hawezi kuwa na nuksi. Wakapiga kura ya pili, kura ya tatu ikaweza kumwangukia Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Wakamchukua na wakaweza kumtupa ndani ya maji. Baada ya kumtupa ndani ya maji, Allah anaona kwamba nabii wangu amekosea, akaweza kumtuma samaki ili aweze kumpokea Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Yunus ameikaa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa masiku matatu, anafikiria afanye nini. Anainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia Mwenyezi Mungu, inni dhalamtu nafsi, ewe Allah nimeidhulumu nafsi yangu, ewe Mwenyezi Mungu nimeidhulumu nafsi yangu, ninakuomba uweze kunisamee. Mwenyezi Mungu anasema kwamba laiti asingeliomba hiyo dua angelikaa ndani ya tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu ni nabii ambaye alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ila aliupata uokovu kupitia dua ambayo aliweza kuiomba. Nabii mwingine ambaye alipata misukosuko, Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam, ambaye alipata maradhi ya muda mrefu mpaka watu wake wakamkimbia, familia. Ayubu alayhi salatu wassalam, baada ya kuiomba dua hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumtuma malaika Jibril alayhi salatu wassalam ili aweze kumpa shifa mtume wake. Hawa ni manabii ambao walipata matatizo, walipata misukosuko, ila walimkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume wa mwisho ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambapo na yeye pia kila wakati alikuwa akiomba dua akisema kwamba ya Rabbi ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Hii ni dua kubwa ambayo ni bora kuliko dua zote, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuthibitisha katika dini, kama jinsi alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waaminifu mumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msifi hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, shida inampelekea mtu kunako matatizo, shida inampelekea mtu kunako ukafiri, shida inampelekea mtu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, turejee kwa Mola wetu, tuweze kutubia kunako makosa yetu na tuweze kumwomba Allah usiku na mchana, ili hali ambayo tuko nayo leo ya maisha, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ataweza kuiondoa. Kuna wale ambao walipata misukosuko, walipata tabu, walimkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akaweza kuwaondolea shida zao. Kwa kumalizia, nitamalizia na yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadili hali ya watu au hali ya maisha ya watu mpaka pale tubadilike yale ambayo yaliyojaa ndani ya nafsi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa wema wako na kwa uwezo wako, tuongoze katika njia iliyonyooka, tusamehe kunako makosa yetu, tufungulie katika milango ya riziki, jalia kheri na baraka katika maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.